Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakunyenyekea chini ya uweza na mamlaka yako, e Bwana. Wewe Mungu ukazungumze na sisi wakati huu. Katika kuzungumza na sisi utaganga majeraha yetu, utatibu afya zetu za kiroho na za kimwili pia. Baba, kwa jina lako Yesu utatushauri, utatufundisha, utatuonya, utatukemea kupitia neno lako Bwana. Tunakwenda kukaa jengwe kiroho, tukaonywe na kufundishwa, tukaweze kusimama katika imani, tukabarikiwe. Nasi Mungu tunakupa mabadiliko katika maisha yetu. Twaomba hayo kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Sio yule tuliyetangaziwa Jumapili iliyoisha, Mchungaji Mlangala. Ilitokea dharura juu ya mawasiliano, basi ikabidi tumuombe mtumishi wa Mungu aliyeko hapa. Yeye ni mwinjilisti Isaac Ngaraba. Pastoreti anayotumika ataitaja yeye vizuri. Ni mwinjilisti anayetumika katika kanisa la AICT Diocese yetu ya Mwanza, lakini kujitambulisha kituo unachotumika na mengine. Karibu.
Bwana asifiwe. Nafikiri waliona mbali, manake wangeruhusu ule uhuru wa Yesu, unaweza ukaja wote una pensi wapi? Kanisani eti? Hey, kuna makanisa sasa hivi wachungaji wana pensi. Unaingia wapi? Ule uhuru kwamba Mungu anaangalia wapi? Haangalii. Hamna hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umechoka hata kuzimia, mwambie Yesu, mwambie Yesu, nawe huna amani, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu, msaidizi kweli, utapata, utapata mwingine kama yeye. Mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, shaka unayo juu ya kesho, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, msaidizi kweli, utapata mwingine kama yeye, mwambie Yesu pekee. Jina langu ninaitwa Isaac Ngaraba, niko Mwananchi Local Church, Pastorate ya Mahina walikata kwa mchungaji Levi Mbaruku. Hapo mwanzo ilikuwa inatambulika ni Local Church ya Nyakato. Walipogawa pastorate mpya ya Mahina ikaingizwa pale, lakini awali nilikuwa nafanya pastorate ya Mabatini, Local Church ya Nyashana kule juu. Bwana asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kutupa nafasi, si mara ya kwanza. Kanisani kuna mambo makubwa mangapi? Sasa mimi natamani tuzungumze wote. Niliwaambia ukiingia kwenye haisi, hata leo nimekuja nikamsalimia, alikuwa jirani yangu. Baadaye alikuwa amebeba kandoo, nikakumbuka kwamba natelemkia Mswahili kwenye dagaa. Unamsalimia mtu aliye pembeni yako kwamba bwana, habari za leo, kujua akili yake iko utukijigasha na saji au mwehu ukara kofi za kutosha, kwa sababu umefika kwa tulo tu hivi. Kwa hiyo hata kanisani ukiingia ni vizuri kumtikisa mwenzako, mwambie upo, Bwana asifiwe. Hebu msalimie bwana, mwambie upo.
Karibu kanisani. Karibu. Maana kuna wengine ukiwatazama amekaa kama ametekwa. Sasa umetekwaje kanisani? Ndio maana tumeimba ukiwa na huzuni moyoni mwambie nani? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisani ukiingia kuna mambo makubwa mangapi? Matatu ambayo Mungu anayatazama kwenye ibada yoyote. Zingine huwa ni mbwembwe tu za kukoleza ile ibada, lakini mambo makubwa mangapi? Mambo makubwa mangapi? Mafuru, mambo makubwa mangapi? Yule Mafuru tulisoma naye shule moja, alikuwa nyuma yetu kidogo. Mambo makubwa mangapi? Matatu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza Mungu analolitazama, anastahili sifa na utukufu, kuabudiwa, kushukuriwa. Ndio maana tunaanza na nyimbo. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunamsifu nani? Bwana. Kama mstaarabu fulani, twakwa, yani kama hataki, amelazimishwa. Lakini Mungu anatamani ile mikatiko ya kule tunamkatikia nani? Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa kanisani, Mungu anatamani kuona tunamwabudu, tunamsifu, tunamtukuza nani? Ndio maana tunaanza na nyimbo. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo Mungu anatazama kwenye ibada ni kumtolea ibada yoyote, ibada yoyote, iwe ya shetani, iwe ya Mungu. Chakula cha madhabahuni ni sadaka. Tunaelewa eti? Ni nini? Na anasema usije mikono mitupu wapi? Unakuja kwa Mungu una buku, tena ni chafu ya mhai iliyorudishwa change. Utapambana naye mtu astahilio kweli? Kwa hiyo Mungu anachokiangalia ni sadaka mbele zake. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la tatu kanisani analotazama Mungu ni kumsikiliza yeye anaposema na sisi kupitia maneno yake. Itajalisha ni nani anamtumia kwa siku, na leo ananitumia mimi tuzungumze kwenye kitabu hiki cha Zaburi. Bwana asifiwe sana. Sasa zingine zile ni mbwembwe sasa. Zaburi, unaposikia neno Zaburi, Zaburi, sema Zaburi. Zaburi, ukisikia neno Zaburi ina maana ya nyimbo au wimbo wa sifa, nyimbo zilizokusanywa pamoja. Ziko nyimbo 100 na ngapi? Na 50 ambazo zinaimbwa. Zaburi ni maneno ya Kiebrania yakiwa na maana ya wimbo unaoimbwa kwa kusudiwa kuimbwa kwa vyombo vya mziki, vile vinubi, vinanda, wanasema ngoma, filimbi, chekecheke zile, kama ambavyo leo tunabadilisha ni vinanda tu hivi, lakini kuna zomari, kuna ngoma, kuna makofi. Yaani ni wimbo unaoimbwa kwa staili ambayo inaufanya wimbo kae vizuri. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa nyimbo 150 ambazo lazima ziimbwe katika mfululizo wa kinanda na kwa namna ambavyo nimesema. Kwa hiyo Zaburi, ukisikia nasema Zaburi, maana yake ni nyimbo. Lakini Zaburi hizi na wimbo wowote una maana. Hakuna wimbo ambao hauna maana, ijapokuwa sasa hivi tuna mtihani mkubwa sana. Kuna nyimbo zinatungwa ukizisikiliza huwa hazina nyuma wala yaani haieleweki. Lakini wimbo wowote unapoimbwa una maana. Kwenye Zaburi hizi ziko zaburi zenye mawazo ya furaha, kuna imani katika Mungu, ziko zenye huzuni na wasiwasi, ziko zenye ushindi na utawala, zinamsifu Bwana zaburi hizi. Kumbuka zaburi nyingine zilitungwa katika hali tofauti kulingana na maisha ya mtu anavyoimba huu wimbo. Kwa hiyo zilitungwa na watu na watunzi wa zaburi walikuwa ni wengi sana, lakini tunamsoma mtu mmoja Daudi kwamba huyu alikuwa ni fundi ambaye yeye alitunga nyimbo karibu nusu ya zile 150, 73, wataalamu wanasema mpaka 74. Kwa hiyo anatunga nyimbo nyingi, ndio maana tunamwona karibu kila zaburi inamgusa Daudi. Wale wengine walitunga kama wakina Ethani, wakatunga kama wakina Asafu, wana wa Kora. Sulemani akawa na zaburi mbili. Tunasoma Zaburi ya 90 naye wakatunga Musa, inaonekana hivyo. Kuna watu ambao wametunga, lakini yeye huyu Daudi anaimba nyimbo karibu 73 au 74. Na kumbuka Daudi alikuwa ni mtaalamu mno, mtaalamu wa kutumia vinanda hivi. Kwa sababu ya muda wetu, Ukisoma Samueli ya kwanza unaweza ukaandika sura ya 16, utaona jinsi ambavyo alikuwa anaimba hata kwa mfalme Sauli anapopatwa na shida, wanasema tumtafute nani mtaalamu wa kupiga vyombo, mtaalamu wa kupiga drum, mtaalamu wa kupiga zeze, kinubi. Daudi analetwa na alikuwa akifanya hivyo, anatuliza zile yale mapepo ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbuka mfalme Daudi ndiye aliyekuwa anapanga sauti hizi. Ukisikia unakwaya anakuambia sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya ngapi? Kuna ya tano? Haipo eti? Ehe. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ukisoma sura ile ya Nyakati ya kwanza sura ya 15 ule mstari wa 16, wa 18, wa 19, 20 na 22 anaeleza Daudi anasema, kisha akawaambia, mstari wa 16, Mambo ya Nyakati ya kwanza, unaweza ukaandika sura ya 15 ule mstari wa 16, wakuu wa Walawi kwamba waagize ndugu zao waimbaji pamoja na vyombo vyao vya kupiga ngoma na kinanda na vinubi na matoazi, wavipige kwa sauti kwa furaha. Basi Walawi wakamwagiza Hemani mwana wa Yoeli na nduguze Asafu mwana wa Berekia na wana wa Merari ndugu zao Ethani mwana wa Kishi pamoja nao ndugu kwa cheo cha pili. Cheo cha pili, tafasiri ya Biblia ina maana ile sauti ya pili. Tunaelewana watu wa Mungu? Ukisoma mstari wa 20 wa 19 anasema hivyo waimbaji wa Hemani, Asafu, Ethani wakaagizwa kupiga matoazi yao kwa shaba kwa sauti kuu, akiwa na maana ya besi kwenye tafasiri ya Kibiblia. Waimbaji tuko hapo eti? Ehe. Sasa ukienda mstari wa 21 huo wa 20 na 20 anasema wakina Benaya, Eliabu, Maaseiya wao wakasema sauti ya Aramosi, maana yake ni sauti kali ile ya tatu. Tunaelewana? Na mstari wa mwisho wa 22 anasema Sheminisi wao waongoze, maana yake alikuwa anamaanisha sauti ya ngapi? Huyu ni Daudi anazipanga zile sauti. Kwa hiyo tukisema Daudi mtaalamu wa kuimba hatukosei sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi anaimba, lakini nyimbo zake nimesema zina huzuni, zina furaha. Wimbo wowote una maana. Tunaelewana watu wa Mungu eti? Mtu anaweza akawa analia akatunga, mtu anaweza akawa, na ndio maana kuna nyimbo za kwenye msiba, kuna nyimbo za kwenye furaha. Tunaelewana eti? Bwana asifiwe sana. Huwezi kwenda kwenye harusi ukasema sasa tupate kiburudisho, bwana harusi anaingia sasa, karibu praise choir mtuimbie, alafu kapala panda kwenye harusi, utachanganya watu, si ndio? Kwa hiyo kuna nyimbo za kila mahali na ziliimba kwa sababu maalum. Sasa hata leo, hata wale wanamuziki wakina Remmy Ongala baada ya kuchanganywa na kifo, anasema kifo kifo hakina nini? Sasa muongei tena kule. Kifo kifo hakina nini? Kina huruma. Wale wazee wazee mtakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anasema anaitwa Daudi Kabaka. Mama nipe pesa, watoto wanafanyaje? Fungeni milango, la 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 wana. Na kenyewe kalikuwa kana, ukikafuatilia kana story ya mtu. Tunaelewa na watu wa Mungu eti? Hizi nyimbo zilikuwa zina maana. Safina walizungumza hivyo kwenye yale mafilamu tunayoona kwamba Afrika ya Kusini kubanwa sana, watu wanalilia juu ya uhuru kwamba siku moja sisi tutakuwa tuko wapi? Huru. Freedom is coming. Wanaimba. Kwa hiyo kila nyimbo ilikuwa ina namna yake. Mwaka 84 wale wakubwa wakubwa wanakumbuka, wanasema tulikuwa tunakula unga wa njano eti, lakini ile ilikuwa ni ile zile wanasema ni mahindi kama ya popcorn yale ya njano yale, lakini ni kwa sababu ya njaa. Na inafika mwaka huu wanasema Ethiopia kwenye njaa kali, mama mmoja katikati ya barabara kubwa kama ilivyo ya kwenda Mwanza Shinyanga, anakutwa barabarani akiwa amekufa, halafu kale katoto kananyonya ile maiti. Wale waimbaji ilivyorushwa kwa miaka ile, wale wenye asili ya Kiafrika wakaumia sana kuona mazingira hayo, wakina Michael Jackson, wakina Lionel Richie, wakina Stevie Wonder, wale ambao walikuwa wanaimba kwenye zile nyimbo, na sasa wanaona tunafanya nini, wakatengeneza kitu kinaitwa USA Africa. Kwa hiyo wakachangisha kwamba tutatoa wimbo mmoja Ambao tukiuza rekodi yake tutanunua chakula Afrika. Wanaimba wimbo wanasema, we are the world, we are the children, we are the one who make it a bright day, so let us start giving. Wanaimba wimbo huu. Lakini si hivyo tu, ninaona hata wengine wakati wanaangalia waimbaji wa nyimbo nyingi duniani wanaendelea kuimba kwa sababu ya matukio, kwa sababu ya mazingira magumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji wangu la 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 la, inaimbwa verse ya wapi? Sikiliza za leo sasa. Unakuwa unaambulia neno Yesu. Yesu. Sasa ukiutazama sasa kwamba hivi maana yake sasa tunaelekea wapi? Hamna. Kuna kwaya kubwa kabisa iliimba huko kwetu huko. Mimi nimekaa Makongoro miaka mingi, kwa hiyo ni nyumbani. Miaka mingi imo ndani ya ile verse. Lakini mchele mchele mpamba mchele mchele iya iya mchele. Lakini hao walikuwa wanaimba nyimbo eh? Katika damu ya mwana kondoo nimeoshwa, nimeoshwa, nimeondolewa dhambi zote, dhambi zote, da la la la. Hata ile choka unafanyaje? Jamani, si mnanielewa? Wangapi wananielewa? Hata wimbo ukiimba unaimba, hata wale wa praise, nyimbo ziko nyingi tu za kumwabudu nani? Unaweza ukaimba nyimbo za sifa hizi hizi walikuwa wanaimba watu. Usinipite Mwokozi, ala la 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 la. Sasa ukisikia mtu anaimba alitikisa, alitikisa msalabani, alitikisa. Sasa hata ile tu ile pozi ni bogobogobo ni nini, unashindwa kufanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyimbo Daudi alikuwa anaimba hizi zaburi zilikuwa zina maana, watu wanafika mahali ambapo wanafanya. Hata wale Wasukuma kabisa, wale Wasukuma wako wangapi Wasukuma? Wengine tutawatafasiria. Wale Wasukuma kabisa walikuwa wanajua kuna nyimbo zingine mtu akifanya kazi zinaimbwa kwa ajili ya nini? Ya kazi. Na zingine walikuwa wanaimbiwa hata wale wavivu. Mchungaji, wavivu. Yaani wenzako wanafanya kazi, wewe unawaangalia. Wasukuma walikuwa wanawaimbia, wamile mwatirolera gwa. Mwafanyaje? Mwahoba gano mengine utayasema tukitoka kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Lakini walikuwa wanaimbiwa kila wimbo na maana, hata akiisikiliza amezubaa anaondoka kwamba kashindembelwa nani? Mimi. Bwana asifiwe sana. Lakini waliimba hata Wasukuma stori za maisha ukisoma, nilikuwa nafuatilia wimbo mmoja Msukuma, wanasema kwenye kijiji kile walioa karibu watu wote, akabakia kijana mmoja Anaitwa mtoto kwa Stefano. Wakaimba watolile mwana nani alipooa, watolile mwana Stefano abanani tobineke, wanamalizia huko. Kwa hiyo ukiuona hata wimbo una maana kwamba ni story ya mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi tunapoona Zaburi ya 27, baada ya kuona hivyo tunajaribu kuona kwa nini Daudi anaimba Zaburi hii ya 27. Alikuwa kwenye mazingira gani? Daudi kwa nini anaimba Zaburi ya 27 ambayo tunasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Huu ni wimbo. Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakafanyaje? Wakaanguka. Jeshi litakapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Hata kama vita vikinitokea, hata hapo nitafanyaje? Nitatumaini. Kwa nini Daudi anaimba? Kwa nini Daudi anaimba wimbo huu? Kilichomfanya aimbe ni nini? Tumalizie sasa kwenye kitabu chetu cha pili cha Samueli sura ile ya Samueli ya kwanza sura ya 21 ule mstari wa, hebu tuanze mstari wa 10 alafu tutakwenda kumaliza. Mstari wa 10 anasema hivi, anasema mstari wa 10 ile Samueli wa kwanza sura ya 21 ule mstari wa 10 anasema, basi kumbuka wakati wa Daudi Anawindwa na huyu walimwimbia watu shangwe baada ya kutakwa mfalme, na Sauli hakupendezwa hata kidogo. Kwa hiyo akawa na chuki, amekosa kosa mara kadhaa kuuawa kwa sababu ya hofu ya mfalme. Sasa Daudi anakimbia. Biblia inasema kwenye mstari wa 10, sura ile ya 21, ule mstari wa 10 anasema, basi Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya nani? Akamwendea Akishi mfalme wa Gathi, nao watu wa Akishi wakamwambia, je, huyu sio yule Daudi mfalme wa nchi? Je, hawakumwimbia habari zake katika ngoma zake kusema Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu? Bwana asifiwe sana. Hawa anakimbia ni sawasawa unakimbia kutoka hapa Nyabulogoya au Nyegezi unaenda Buhongwa, katikati kuna kamkolani kwenye bonde hapo unaenda. Sasa kumbuka wa zamani walipopigana yeye na Goliati, walipigana kwenye kabonde kamto. Sasa anaenda Gathi ambapo ni nchi walikokuwa kao kina Goliati, ni maeneo ambayo ni mtaani kwao Goliati. Sasa anamkimbia huyu mfalme, anajikuta anapita katikati ya sehemu ambayo labda mkorani pale ndipo kwenye makazi ya kina Goliati, ni kama nyama imejileta kwa lugha nyingine, mnanielewa eti? Sasa wanasema wale watumishi wakasema, huyu si ndio yule dogo aliyekuwa jemedari wetu? Walikuwa wanamshangilia, wanamwimbia kwamba Sauli ameua maelfu, yeye sijui nini nini, amejileta. Tuendelee kidogo. Mstari wa 11 anasema, nao watu wa Akishi wakamwambia, je, huyu sio yule Daudi mfalme wa nchi, yule ambaye dogo alimwimbia habari zake kwa ngoma zao kusema Sauli ameua elfu zake, Daudi makumi elfu. Mstari wa 12, naye Daudi akayatia maneno hayo moyoni mwake. Sema moyoni mwake. Akamwogopa sana Akishi mfalme wa wapi? Wa Gathi. Mstari wa 3, akabadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya mwenye wazimu mikononi mwao, akakunakuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate yake yaanguke juu ya ndevu zake. Ndipo huyo Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni, mnaona sasa mtu huyu ana wazimu. Bwana asifiwe sana. Akayatia moyoni, akasikia zile story kwamba ehe, wiyendaruru amejileta kwenye mtego, ameyatimba. Eti Bwana asifiwe sana. Kajichanganya, amepita mtaani kwetu. Biblia inasema akayasikia moyoni mwake, akafanya staili ya ajabu, akajifanya mwenye wazimu wapi, akakuna kuna. Kumbuka alikuwa anafuga madevu, akaanza kujitemea. Na zamani hata wakati tunakuwa tuliambiwa ukimpiga mwehu ule wehu wako anakugeukia nani? Kwa hiyo mfalme akasema, sasa jamaa ameshakuwa chizi wa nini? Ndio ilikuwa kona kona ya nani? Ndugu yangu, wangapi walishadaiwa? Ulishadaiwa kabisa deni baya mpaka ukatamani kubadilisha njia. Nyosha tu mchungaji, si ni zamani, sio leo. Hamjadaiwaga nyinyi? Unadaiwa na mtu halafu unakata kona, unamkwepa mara kwenye kauchochoro kama haka kakuingia uani, mara pa huyu hapa. Unaweza ukajifanya tunatembea kama vile mguu umeumia. Asi habari za leo bwana, yani akuhurumie. Maana ile shock inakufanya kama Daudi anajifanya, yani kama aliposikia maneno yakammaliza. Biblia inasema akajifanya mwenda. Unaweza hata ukamsalimia hata kama ni kijana, kijana yani kwa sababu umebananishwa kwenye nini? Mnanielewa watu wa Mungu? Biblia inasema akajifanya hivyo. Tuendelee kidogo, mstari wa mwisho anasema wa 14, ndipo Akishi akasema, angalieni, mnaona mtu huyu ana wazimu, basi maana yake nini kumleta kwangu? Je, mimi nina haja na watu wenye wazimu hata mmemleta kiumbe hiki aonyeshe wazimu wake machoni pangu? Je, huyu ataingia nyumbani mwangu? Akaondolewa, akaambia mwacheni aende zake. Kumbuka Daudi alikuwa anakimbia akiwa na wazazi wake, yuko na baba yake na mama. Bwana asifiwe sana. Anaangukia kwa adui, huko unamkimbia adui, unapita mtaani kwa adui, una wazazi wako, ukawaweke wapi? Una jeshi, uko tupu. Tunaelewana watu wa Mungu? Wangapi mnanielewa hapo? Bwana asifiwe sana. Anasema mstari sura ya 22, Daudi anasema kwamba basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu. Pangoni ni kwenye mapango. Hapa Mwanza kuna mawe Sina, ninakokimbia ni shida, hapa napo nimejifanya mwehu. Sasa nafanyaje? Akaenda akaganda sehemu. Hao wazee anawapeleka wapi? Biblia inasema ndugu zake, anasema na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake, ukoo wake, waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Yaani wanaungana na watu katikati ya kukimbia watu, katikati ya ziki kubwa, huna mwelekeo na wapeleka wapi hawa wazee? Halafu kuna watu wanasikia habari zako wanakuja kukusalimia. Watu gani hao? Wanasema mstari wa pili, na kila mtu aliyekuwa na hali ya ziki, sio aliyekuwa anamiliki gari, na kila mtu aliyekuwa na farasi na ng'ombe. Hapa anasema kila aliyekuwa na hali ya nini? Ya ziki, pamoja na shida zako wanakuja, na kila aliyekuwa na deni. Bwana asifiwe sana. Yaani anapata watu wa ajabu jamaa, na watu wote wenye uchungu wapi? Kuna watu wana uchungu moyoni, hata ukimsalimia asubuhi amejaa matatizo. Mai mwangaruku asijana jana usiku unajua tutina enenegegeta, yani hana siku ya kumshukuru nani. Kuna watu wanalalamika, wana uchungu wapi? Walishamalizwa. Hata eleweki, hata akisikia tu bati limegonga, pumbafu ni nyingi, shezi hivi nani anatuponda, shatuonaje sisi? Humo moyoni uchungu ulishafanya nini? Wa staili hiyo wakamwendea nani? Bwana asifiwe sana. Anasema wenye deni, watu wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, tena sio wachache, awe jemedali wao, nao walikuwa pamoja naye, wapata kama watu 100 ngapi? Mko wangapi hapa? Mchungaji wangapi? Hamfiki. Hawa sasa mmeenda kwa mtu, hata kwa mchungaji, tumeamua tukuja kusalimia ndugu yetu. Anaweza kaenda hata kwa balozi, watu 400. Kwani hamkunitaarifu? Utalalamika, si ndio? Sasa hao wanamfuata pangoni, amekimbia mtu, amepita mtaa ambao haueleweki. Tunaelewana, si ndio? Anaziki ameepuka, anajiuliza hivi jabali ingenimaliza, aniko pangoni hapa nafanya nini? Halafu anakuja ndugu zako, na nyinyi, mimi nina madeni na wewe, yani mimi nishachanganya humu moyoni mwangu, yani sijui. Kuna wengine hata ukiuliza nishachanganya, hata nikiona hali ya hewa ni kama naona moshi vile. Wapo wa hivyo. Wakamfuata Daudi, na wewe, yani mimi bwana nina shida. Hawa wote wakakaa watu 400 wenye ziki. Biblia inasema mstari ule wa unaofuata anasema watatu, kutoka huko Daudi akaenda Mispi Moabu, akaenda kwa adui Moabu, tena ilikuwa ni adui wao. Akasema, akamwambia mfalme wa Moabu, tafadhali ukubali kukaa na baba yangu, potelea mbali, watoke huko wakakae kwenu, hata nitakapojua Mungu atakalotenda kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akafika mahali akanyosha mikono, dira zote zimegota, akasema pamoja na kundi hili, hebu kaa kwanza na wazazi wangu, nitaganda hapa hapa mpaka nitakapojua mchungaji Bwana atakalotenda kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Na ndipo Daudi anaimba wimbo huu. Hapo ndipo ziliandikwa Zaburi ya 23, Zaburi ya 24, ya 25, 26 na Zaburi ya 20 na ngapi? Akiwa wapi? Kwa usiimbe tu Bwana ni ngome yangu. Muulize Daudi alifikia hatua ipi? Anapoimba anaonyesha maneno ya Mungu. Ule wimbo unatoa story ya kule alikopita. Anajaribu kuona mazingira magumu sana. Anasema anaposema Bwana ni ngome ya uzima wangu, hivi ninayemwogopa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anaona kama ni ngome. Ngome ni kuwa ndani ya kitu fulani. Hapa nilikuwa na kamfano kidogo. Humu kuna mahindi, sawa? Hebu angalia, mwambie mwenzako mahindi. Mwambie mwenzako mahindi mapo. Ehe, yako ndani ya chupa. Hayo ukiwa na wanaofuga kuku, ukichukua haya mahindi ukawarushia wale kuku, tunaelewana, si ndio? Yatabaki. Lakini nikirusha akiwa humu ndani watayaona ni mahindi, si ndio? Lakini kila wakijaribu wanakutana na nini? Na ukuta. Ndio Daudi anasema hata kama huyu akija adui wangu mimi hivi namuogopa nani? Niko ndani ya huyu. Anasema Bwana ni ngome ya uzima wangu, hivi ninayemwogopa ni nani? Bwana asifiwe sana. Bwana ni ngome ya uzima wangu, na Bwana ni nuru ya wokovu wangu. Hivi ninayemwogopa, alikuwa anamaanisha hivyo, niko ndani ya huyu, ninayemwogopa ni nani? Hata kama ningeweka mende ndani humu, hata ukamrusha kule atazunguka tu huko, watajaribu hawezi kufanya nini? Ndivyo ambavyo Nani? Kwa Mungu. Hata yule ibilisi akijaribu hamna. Daudi anasema hata watenda mabaya anakumbuka kule, walile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakafanyaje? Wakaanguka. Hata lile jeshi la mfalme wa Gazi liliponikimbilia kwamba huyu dogo alimwimbia, hata hapo mimi siogopi kitu chochote, manake Mungu alinipa maarifa nikapenya wapi? Ukiisoma ile Zaburi ya 25 nasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Maana yake uchungaji ni tofauti. Uchungaji wa Mashariki ya Kati kwa maana ya Israeli ni tofauti na uchungaji wa kanda ya Afrika huku. Uchungaji wa Mashariki ya Kati kule, wao huwa wanatangulia mbele, akitangulia mbele hivi, maana yake ninayemtazama ni huyu, nitakaa hapa mpaka atakaponielekeza kwamba njoo hapa sasa utulie, upumzike. Bwana Yesu asifiwe. Nijapopita katika bonde la uvuli wa nini, lile la kina Goliati, sitaogopa nini? Anasema umenipaka mafuta kichwani pangu. Zile ni sentensi za kichungaji za mazingira yale. Anaposema mafuta kwenye Mashariki ya Kati Israel, wale kuna wadudu, kuna vimelea, kuna wale bakteria huwa wanaingia ndani ya zile kondoo. Kuna vidudu vidogo vikiingia mle ndani vinapenya mpaka kwenye ubongo hapa, halafu vinakuwa kama vinakereketa. Kwa hiyo unakuta wale kondoo wanafika mahali hata analazimisha kupiga kitu kichwani. Tunaelewana watu wa Mungu, si ndio? Yaani anawachanganya wale wadudu wale. Sasa wale wafugaji kwa maarifa yao ya Waisraeli walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanawapaka mafuta batoro makuto mwenu kwenye masikio yao, ili wale vimelea wakija wanase wapi? Daudi anasema umenipaka mafuta wapi? Wale wadudu wasifanyeje? Anapotupaka mafuta manake anaondoa ujinga ambao unaweza ukatuingilia humu tukachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anazungumza sentensi hizi kwa sababu anaona kwenye mazingira haya. Bwana asifiwe sana. Ukifikishwa mahali hapo, mtazamo unafikiaga mwisho, huoni upenyo, hakuna mwelekeo, mahali ambapo hupati faraja yoyote. Daudi hakuwa na faraja yoyote, mahali ambapo hata adui yako unamwona anafaa kukusaidia hata kama hutaki. Ni mahali ambapo kumkosea Mungu ni rahisi mno. Ukifikishwa kwenye kona huoni mwelekeo, utachanganyikiwa tu mapema. Bwana asifiwe sana. Wangapi mnanielewa? Utafanyaje? Dira imekosekana kabisa, utachanganyikiwa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali ambapo unaweza ukapata shida, kuna watu kumkufuru Mungu ni malalamiko ni mengi. Ukifikishwa mahali ambapo huoni dira, utajitetea, utajihami, utasema maneno ambayo ni magumu. Daudi hapa anafikishwa mahali ambapo ni pagumu. Ukimtazama mke wa Ayubu alifikishwa mahali ambapo ni pagumu mno. Anaona ninaacha jirani zangu. Wakati mwingine sema, usema mke Ayubu aligeuka nyuma. Jiulize, umekaa miaka nenda rudi Nyabulogoya hapa, halafu inachoma moto, unaanza kumfikiria mama fulani, unafikiria wale hivi jirani zangu. Yule mama akageuka, na pengine anageuka kwa huzuni ile, na kwa sababu anakiuka sharti, anafikishwa mahali ambapo uchungu unamwingia kwa wale wengine. Nguzo ya chumvi. Bwana asifiwe sana. Soma habari za Elia, ni nabii mkubwa, anasema mvua isinye, inaacha kunya na majuma sijui mangapi, lakini anasikia sauti ya Yezebeli, anajificha, ana hofu. Mfikisho mahali ambapo anatamani mpaka akaomba kifo kwamba afadhali nifanyeje. Ukifikishwa mahali ambapo unaweza ukachanganya, kumkana Mungu ni lazima. Kumbuka hata mke wa Ayubu, mke wa Ayubu, piga hesabu. Mke wa Ayubu, mazingira yale ni magumu mno. Mume wake anamuona ulikuwa na mali zikaisha, halafu unaendelea kuabuduje huyu Mungu, watoto wameteketea, halafu wewe tena ukoma, kufa ufi. Tunaelewa na watu wa Mungu. Mama huyu akachanganyikiwa, ni mahali ambapo ni pagumu. Mama wa Sarepta, umebakiza chakula kidogo, halafu anakuja mtumishi wa Mungu asema nipe nile, toa tu sadaka. Natoaje sadaka wakati nikitoka kanisani humu hata ile ya dagaa sina? Yani inakuwaje? Ukifikishwa hapo kumkosea Mungu ni dakika. Mnanielewa watu wa Mungu? Huyu mama anazungumza na mtumishi, nipe nile, ninakulaje? Hiki chakula cha mwisho mimi na mtoto wangu. Ninaenda kanisani, kuna mchango wa kina mama, hivi natoaje? Hata Mungu ananiona, imebakia buku, hebu kwenda nafanyaje? Yani mimi unaanza sana. Kuna tajiri mmoja kijana anatajwa kwenye kitabu cha Luka. Ninajua amri zote na nini. Wewe Sunday school yani ile ukisema katekisimu naifahamu.
Uza sasa, uza mali zako, alafu fanyeje? Pakawa pagumu. Ukifikishwa kwenye eneo ambalo unaona huna mwelekeo, huwezi ukafanya hivyo. Mwisho anasema Yesu mwenyewe alipokuwa msalabani, mazingira magumu, akiwa amevaa mwili wa kibinadamu, anafika mahali anaona mambo magumu kwenye ule mwili wa kibinadamu, anasema ikiwezekana kikombe hiki kifanyeje? Anaikaribia mauti. Ukining'inizwa kwenye 18, mama yangu, kumwacha Mungu ni dakika moja. Daudi alifika kwenye mazingira magumu, anaimba zaburi hizi akiwa amekosa mwelekeo, akiwa ametarajiwa kwamba alikuwa anachunga sichungi, lakini nafika mahali ambapo ninaona kuna shida, sina mwelekeo, halafu hili kundi nalipeleka wapi? Mimi nimetoka kanisani kumwabudu Mungu, nimeombewa, lakini ninaona kama sipati majibu yale, ninarudi nyumbani. Unafika nyumbani, anakuja jirani na kuazima, ni ndugu yako, watu tusaidie mama, hata tukale leo, na wewe huna chakula. Tunaelewana, si ndio? Na hapo ulikuwa unaimba na yawe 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 yawe, lakini moyoni unasema pamoja na yawe yawe kuna refu mena bakulia kaba na watu watakula nini wao watoto? Akili inachanganyikiwa, mnanielewa? Hujakaa sawa na hivi, mnakuja kanisani ya mzimi simu, ukicheki message inaambia mama, tuonane leo weekend, ile kodi ya nyumba. Unaona mziki na wenyewe hujakaa sawa. Hujakaa sawa, yani unaweza ukawa unaenda nyuma mpaka kuna watu mpaka anatembea unapitiliza hata kwako kwa sababu ya mawazo kwamba nikikata kona sasa hivi taombwa hata hela ya unga, acha tu, kama vile unaenda upaoni, lakini unapitiliza kwa sababu ya mazingira magumu. Atakuzimia